Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni mada tu za hapa na pale ambazo zimeweza kuibuka huko kwenye Instagram. Nami nikaona wacha nikusogezee mwanafamilia wa Together Online, uweze na wewe bwana kuchangia kwa wazo lako bwana, kwamba bwana mada kama hizi wewe unasemaje? Na hapa bwana kuna kitu ambacho kimeweza kujadiliwa hapa kwamba katika hawa wasanii wanne, Harmonize, Jux, Alikiba na Diamond Platnumz, ni nani ambaye akivaa suruali, no, akivaa pants inampendeza sana? Kati ya Diamond Platnumz, Alikiba, Jux na Harmonize, Konde Boy Mjeshi, ni nani ambaye akivaa pensi waga anapendeza sana? So hapa comment zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuzungumza lake na moja kati ya kitu ambacho watu wengi waishaga mshambulia Diamond Platnumz ni kwamba ye mwili wake hafai kabisa kuvaa pensi, lakini kuna wadada ambao walisema kwamba anapendeza. Lakini kuna wengine ambao pia walitoa ushauri kwamba bwana Diamond Platnumz akitaka kuvaa pensi apendeze kwa sababu miguu yake ni miembamba, kwa hiyo manake inabidi awe anavaa pensi ambayo ni ndefu kidogo, yani ifunike magoti. Ikifunika magoti basi hapo atatokelezea kwelikweli, lakini akifunua tu, yani ile pensi akivaa ikavuka magoti kuja juu, manake moja kwa moja sasa hapo inakuwa ni gumzo jingine. Unaona bwana, hao ni watu ambao kidogo wanajua mambo ya designing na nini. Akikuvalisha muonekano gani fulani hivyo utapendeza na nini. So waliweza kutoa huo ushauri kwamba Diamond Platnumz si mbaya kama anapendelea kuvaa pensi basi avae kwa mtindo fulani na si huo mtindo ambao yuko nao. Lakini Noel yuko pale, nadhani Noel ndo akisha toa go ahead. Yeye ndo designer wa professionally, lakini ni mtu ambaye ameshafanya kazi na watu wengi, kwa akiona umependeza basi kwa wewe ambaye utaona hajapendeza labda duniani huko wanamuona amependeza. So hapa watu wengi sana wameweza kuzungumza kutoa ya kwao. Huyu akaja akasema kwamba star yupi kati ya hawa anapendeza zaidi akivaa bukta. Huyu akaja akasema kwamba kwa hapa mtanisamee, mi ni Kibaden. Huyu mwingine akaja akasema Alikiba, mwingine akaja akasema Kibakuli, kwa sababu kwamba eti Kibakuli du, kwa sababu kwamba Kiba wewe, kwa sababu kwamba Mondi bwana. Mwingine akaja akasema Mondi Kiba, Mondi Kiba, kwa sababu kwamba tuishasema ni King Kiba. Na tukamaliza hilo. Huyu akaja akasema Jux, kwa sababu kwamba Kiba na Konde zinawatoa sana, kwa sababu kwamba Kiba peke yake. Mwingine akaja akasema Jux amewaka. Mwingine akaja akasema anasema hivyo vimguu vya Mondi kama fito za kupigia nyoka. Eti apendeze kabisa akivaa bukta du jamani. Yaani mtu kabisa unafananisha na mdudu kama nyoka. Kwa sababu nyoka wanasema nyoka si wanasema nyoka yuko kwenye kundi gani lile? Kundi kama la chura. Anataga au sio? Kwa hiyo yule sio mnyama, yule sijui ni mdudu. Huyu akaja akasema kwamba Harmonize, huyu akaja akasema mfalme mwenyewe. Huyu mwingine akaja akasema kwamba we na picha ya DOGO JANJA, kwamba weka na picha ya DOGO JANJA. DOGO JANJA yule ndo mwanzo mwisho yani. Huyu mwingine akaja akasema kwamba mme wangu, huyu ni Kajala Masanja fake. Kwa hiyo amekuja na kusema kwamba mme wake ndo akapendeza. Huyu akaja akasema kuna mtu hapo ana miguu kama ndege John. Mwingine akaja akasema Kiba na Mondi ni vituko, kwa sababu kwamba Diamond kama eti Diamond kama kajinyea jamani. Kwa sababu kuna mmoja hapo sio msanii. Huyu mwingine akaja akasema Alikiba kapendeza, kwa sababu kwamba yo. Huyu mwingine akaja akasema kuna mtu hapo kiwiliwili cha tajiri miguu ya maskini. Huyu mwingine akaja akasema yao yao, kwa sababu kwamba Kiba then jesh, kwa sababu kwamba Alikiba na Mondi achana nazo, kwa sababu kwamba sema kaka Harmonize ni mfupi kama eti mfupi kama kamani sijui maana gani.
Lakini akawa anasema kwamba lakini Harmonize ni mfupi jamani. Mwingine akaja akasema kwamba Kiba na Jux, kwa sababu kwamba Platnumz japo miguu yake kama yangu, ila anawaka sana yani. Huyo mwingine akaja akasema kwamba Diamond Platnumz kakaa kama wale watoto chokora wakiwa na vibukta vyao. Huyo akaja akasema kwamba cheki hiyo miguu vya Mondi da hadi huruma maskini. Kwa sababu kwamba Konde Boy, kwa sababu kwamba Jux then Harmonize, kwa sababu kwamba Konde na Kiba, kwa sababu kwamba sijui nacheka nini mie, kwa sababu kwamba miguu ya mtu mmoja, kwa sababu kwamba King Kiba, King Kiba, Alikiba, huyo akasema Kiba, then Jux, baadaye kwamba Kiba, Konde, Jux, and the way Simba. Mwingine akaja akasema Mwambino ana mguu wa Fanta. Mwingine akaja akasema Alikiba bwana, kwa sababu kwamba Jux aisee anasema kwamba ila mimi shabiki wa ho, ho, yao yao. Mwingine akaja akasema Kiba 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 Makiba hapo kama wote, kwa sababu kwamba jeshi katisha sana kaua. Anasema kwamba wote walikuwa ni watu watatu, lakini jeshi mmoja kaua kinoma yani. Mwingine akaja akasema kapendeza sana Alikiba, Harmonize, alafu mwisho Jux. Mwingine akaja akasema kwamba Mondi ndo kapendeza zaidi, kwa sababu kwamba King na Tembo na Jux. Mwingine akaja akasema Diamond Platnumz. Haya bwana, sasa kwamba kuna huyo mimi sasa mwana wa Farao, kwa sababu kwamba Alikiba amependeza sana akivaa pensi. Kwa sababu kwamba hilo nalo la kuuliza jamani, unavalishaje fito pensi? Anasema Kiba ndo kapendeza kuliko wote. Mwingine akaja akasema come on, Jux hawezi kufanania na hao watu bwana, kwa sababu kwamba inabidi wote wakae location moja na wavae pensi hiyo hiyo, kwa kupokezana, ndo tutajua nani ambaye inamtoa sana pensi. Ila hapo mtu kafuta picha 10, kaposti moja.